Hii ni TBC Habari. Kwanza muhtasari. Rais Dr. John Magufuli asema serikali itaendelea kupambana na umasikini, maradhi na ujinga. Azungumzia adhabu ya viboko Mbeya. Mama Maria Nyerere awataka viongozi kuwajibika kuchangia maendeleo ya taifa. Waziri Mkuu akemea ubadhirifu wa fedha za umma, awataka watendaji wa Itigi na Manyoni kurejesha takribani shilingi milioni 296. Watu 19 wanasadikiwa kufa na mamia kujeruhiwa katika maandamano nchini Iraq. Na katika michezo na burudani, baada ya hat-trick dhidi ya Yanga, Ditram Nchimbi ajumuishwa kikosi cha Stars. Wasomaji wako usiku huu ni Elizabeth Mramba na Gabriel Zakaria.
Habari za usiku huu mtazamaji wa TBC1, karibu katika taarifa yetu ya habari ambapo tutakuwa sote katika habari za kitaifa, kimataifa, habari za uchumi na biashara, lakini bila kusahau habari za michezo na burudani. Jina langu ni Elizabeth Mramba, nashirikiana naye Gabriel Zakaria, lakini vile vile tupo na mkalimani wa lugha ya alama Protas Malombo.
Na sawasawa, na unaweza pia kufuatilia matangazo haya kwa njia ya mitandao ya kijamii kwa kupakua app yetu ya TBC Live popote pale ulipo. Na tuanze taarifa hii ya habari kutoka mkoani Songwe ambapo Rais Dr. John Magufuli ameagiza hekta 50 za shamba la utafiti TACRI mali ya Wizara ya Kilimo kugawanywa kwa ajili ya ujenzi wa soko la mazao na stendi.
Rais Dr. Magufuli ametoa agizo hilo wakati akihutubia wananchi katika ziara yake mkoani Songwe, ambapo pia amesikitishwa na tukio la wanafunzi kuchoma mabweni ya shule mkoani Mbeya na kuagiza hatua stahiki zichukuliwe dhidi yao. Mwandishi wetu Gloria Michael anaripoti kamili.
Ni mara ya kwanza Rais Magufuli kufika mkoani Songwe miaka mitatu baada ya kuanzishwa mkoa huu. Akihutubia wananchi waliofika kumlaki katika uwanja wa CCM Vwawa, Rais Dr. Magufuli anatatua kero ya muda mrefu ya wakazi wa mkoa huu kuhusu eneo la soko la mazao na stendi ya mkoa.
Songwe ambao umeanzishwa tarehe 29 mwezi wa kwanza 2016 umekuwa watatu. Ninyi ni vipanga, na ndiyo maana sioni aibu kukata hili eneo ili lipatikane eneo la soko la mazao pamoja na stendi ya mkoa wa hapa. Kwa hiyo kwa lugha hii, mawaziri wanaohusika wote na eneo hilo, kateni heka 50. Heka 50 ni nyingi, zikajenge soko la mazao, zikajenge na stendi. Zile zitakazokuwa zimebaki ndio zibaki kwa ajili ya research.
Pia Rais Magufuli amezungumzia kusikitishwa na kitendo cha wanafunzi kuchoma bweni la shule mkoani Mbeya na kuagiza kuvunjwa kwa bodi ya shule hiyo na wanafunzi wote kufukuzwa mpaka watakapolipa fedha za ujenzi wa bweni hilo.
Ni lazima tufike mahali tuache mambo ya mchezo katika maendeleo. Hizi fedha zimechangiwa na watoto na wazazi maskini, kwamba watoto wetu wakasome. Unaenda pale na simu, ukinyang'anywa na simu unachoma jengo. Nidhamu ya namna gani? Hao wa haki za binadamu wakayajenge basi hayo mabweni. Nimesema kurudi hao watoto lazima baba zao walipe.
Awali mkuu wa mkoa wa Songwe Brigadier General Nicodemus Mwalenga akizungumza kwa niaba ya wananchi wa mkoa huo amemwomba Rais Dr. Magufuli kuwasaidia ujenzi wa chuo cha ufundi.
Mheshimiwa Rais, una uhaba wa chuo cha ufundi kwa ngazi ya mkoa mpaka kwenye wilaya. Tunaomba hili likae kwenye meza yako Mheshimiwa Rais, kwa sababu tuna shule nyingi na vijana wengi wanahitimu hawapati nafasi ya kuendelea na masomo ya vyuo vikuu.
Naye mbunge wa jimbo la Vwawa Japhet Hasunga amesema mkoa huo una chakula cha kutosha na umezalisha ziada ya zaidi ya tani 300,000.
Kwa uzalishaji mkoa wa Songwe wameweza kuzalisha tani 766,396, wakati mahitaji yao ya chakula ni tani 369,206, na hivyo kuna ziada ya tani 397,163. Hivyo uzalishaji wao ulikuwa ni 208%.
Hongera sana mkoa wa Songwe.
Nao baadhi ya wananchi wametoa maoni yao kuhusiana na ziara ya rais mkoani humu.
Namshukuru baba yetu Rais Magufuli atusaidie barabara, atusaidie na daraja kwenye mkoa wetu wa Songwe.
Limenigusa kwa sababu mkoa wetu hauna stendi toka muda mrefu, hauna stendi ya kisasa, hauna soko la kisasa. Nashukuru sana kwa hilo.
Na hapa ni katika viwanja vya Vwawa mkoani Songwe ambapo Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli amezungumza na wananchi hapa na kueleza mikakati mbalimbali ikiwemo ujenzi wa soko pamoja na stendi, lakini pia ikiwemo ujenzi wa barabara na kuboresha miundombinu ya barabara. Lakini pia amewataka wawekezaji wa ndani kutumia fursa zilizopo na kuhakikisha basi wanaweza kuwekeza na kuongeza thamani katika mazao na malighafi zinazozalishwa hapa nchini Tanzania. Kutoka Songwe, naitwa Gloria Michael wa TBC.
Sawa sawa, hayo ni huko Songwe. Sasa ni jijini Dar es Salaam. Viongozi waliopewa dhamana katika nyanja mbalimbali wamekumbushwa kuwa waaminifu katika nafasi zao wanazozitumikia ili kusaidia kupiga hatua za kimaendeleo badala ya kushiriki mambo yasiyokuwa na tija kwa taifa. Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na Mama Maria Nyerere baada ya kupokea Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi CCM UWT wilaya ya Ubungo waliokwenda kumtembelea.
Inakwenda vizuri, ni uzito wa kazi. Uzito wa kazi ule ndio unasema ngoja tuende pale, ngawa atatupa wazo moja. Ndiyo, hiyo si jambo baya. Si jambo baya. Lakini sio hiki kichwa miaka 90. Haiwezekani. Hatuwezi kujenga nchi. Vichwa hivyo hivyo ndio vinaweza kujenga nchi.
Mama Maria Nyerere amesema UWT ina uwezo wa kuleta mabadiliko kwa kusimamia chama kinachoongoza serikali na utekelezaji wa maendeleo kwa wananchi na taifa. Naye katibu wa UWT Ubungo Janet Mnyaga amesema wanaenzi na kutambua mchango wa waasisi wa taifa la Tanzania, huku mwenyekiti wa UWT Pili Mustafa akiwakumbusha wanawake kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba mwaka huu.
Tunaahidi kuulinda uhuru wetu na muungano wetu, kwani ni miongoni mwa vitu vya thamani alivyotuachia hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Abeid Amani Karume. Tutashirikiana kwa pamoja na tutashinda. Hatutaruhusu kugawanywa kwa dini wala kabila. Leo hii tunayafurahia matunda ya uhuru kwa kufanya kazi kwa amani.
Wakina mama wajitokeze kwa wingi, kwa sababu wakina mama ni waaminifu, wakina mama ni wachapakazi. Wajitokeze kwa wingi, ikiwezekana 50 kwa 50, wakina mama 50 wakina baba 50 kwa ajili ya chaguzi za serikali ya mtaa.
Mapinduzi.
Naam, kutoka hapa jijini Dar es Salaam tuelekee sasa mkoani Singida kwa mwandishi wetu mwenye taarifa isemayo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekemea vitendo vya ubadhirifu na matumizi mabaya ya fedha vinavyofanywa katika halmashauri za wilaya za Manyoni na Itigi mkoani humo.
Waziri Mkuu Majaliwa ametoa kauli hiyo katika siku ya kwanza ya ziara yake mkoani Singida na kutoa agizo kwa halmashauri hizo kurejesha zaidi ya shilingi milioni 296 zilizotumika bila kufuata utaratibu. Mwandishi wetu Leonard Manga na maelezo zaidi.
Mara baada ya kufika mkoani Singida, Waziri Mkuu amekagua mradi wa maji wa Kitingi Kulisulile uliogharimu zaidi ya shilingi bilioni 10, ambapo ameonyesha kuridhika na maendeleo ya ujenzi wa mradi huo. Kabla ya Waziri Mkuu kuzungumza na watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Manyoni na Itigi, mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Singida Juma Kilimba kwa upande wao wamedai kuridhika na kile kinachoendelea mkoani Singida.
Sasa hivi Mheshimiwa Waziri Mkuu, Singida sio kame, Singida sio maskini na Singida haina njaa.
Kama kuna jambo ili niseme kwamba wewe unaombea salama wale waliopata jambo kwa
Na kisha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akazungumza na watumishi wa halmashauri hizo, ambapo amedai halmashauri ya Manyoni imetumia vibaya milioni 100 za marejesho ya mkopo wa madiwani waliokopa CRDB.
Namaliza ziara hapa tarehe 7 na namalizia ziara pale mjini tarehe 7 asubuhi kwenye uzinduzi wa maonyesho ya viwanda, nipate risiti za benki kwamba isha deposit. Huwezi kuwa wewe ndio mkuu wa idara afu unatumia unavyotaka wewe kuacha kanuni. Huo ni uharibifu wa fedha ya serikali. Hiyo ndio adhabu yako peke yake nakupa leo.
Kwa sababu umeingia mwezi Mei. Na unasema ndio unarekebisha. Zirudi milioni 196 zetu na hiyo ya kwako. Nenda kazipoti benki, alafu leta slip haraka sana kabla mimi sijaondoka Singida.
Lakini pia halmashauri ya Itigi inadaiwa kutumia vibaya zaidi ya shilingi milioni 196 za ujenzi wa jengo la halmashauri zilizokuwa zilipo kwa wakala wa majengo TBA wanaojenga jengo hilo.
Na hiyo tunatengeneza mianya mingi ya kula tu. Na mama yaeni kule Itigi kule jengo letu la halmashauri haijaisha. Na tushaleta fedha. Aniambie mnazirejesha lini?
Huwezi kusema mtu aliiba au vipi, kwa sababu zile fedha zilitumika kuanzisha halmashauri.
Ametaka fedha hizo zirejeshwe mara moja, ambapo pia ametoa muda wa siku 3 kwa mweka hazina wa halmashauri ya Itigi kurejesha kiasi cha shilingi milioni 1,600,000 za masurufu ya safari alizotumia kinyume cha taratibu.
Ndio.
Unakumbuka mwezi wa 7 wewe ulipewa fedha kwenda Dodoma kwenda kutengeneza mahesabu na ukweli?
Sio kwamba kwenda. Unaweza kusimamia kwa namna yoyote unayoweza.
Waziri Mkuu pia ameweka jiwe la msingi la jengo la halmashauri linalojengwa na wakala wa majengo TBA. Leonard Manga, TBC Singida.
Hayo ni ya huko Singida. Unakumbuka kila kilichopita Morogoro kule Malinyi, baadaye kilichofuata.
Lazima watu wawajibike.
Na juzi unajua alipita kule Ruvuma kule.
Unaambiwa katika awamu hii ukitafuna fedha za umma lazima uzitapike.
Sasa leo uko Singida, kwa hiyo wanakuambia kutana na kitu kingine, lakini kutana na huyu jamaa. Sawa sawa, tuangalie katika upande wa taarifa nyingine. Wakati ukitafakari hayo ya huko Singida, sasa tuangalie katika ripoti nyingine ambapo serikali imevishauri vyombo vya habari kuripoti kwa weledi uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba mwaka huu nchini kote. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe ameeleza hayo jijini Dar es Salaam wakati wa mahojiano na mwandishi wa TBC.
Natoa wito kwa vyombo vyote vya habari nchini vitambue kwamba hiki ni kipindi ambacho taifa linategemea mchango wake wenye weledi wa hali ya juu, wenye ukweli wa hali ya juu na kujituma na vile vile kuweka mbele utaifa na uzalendo.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Dr. Ayub Rioba amesema kuelekea katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa, TBC inatarajia kuwakutanisha viongozi wa vyama vya siasa vitakavyoshiriki katika uchaguzi ili kunadi sera zao kwa wananchi.
Na nini, watu wanaeneza chuki, kusemeana maneno ambayo hayafai. Uchaguzi sio ugomvi, sio vita. Uchaguzi ni kuuza sera ili wananchi wasikilize halafu wachague. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo mimi naeleza tu, na tuna mpango wa kukutana na viongozi wa vyama vya siasa wote ili tukae tuzungumze namna gani bora tuhakikishe kwamba tunaripoti kampeni zao na shughuli nzima ya uchaguzi.
Uchaguzi wa serikali za mitaa unatarajiwa kufanyika nchini kote Novemba 24 mwaka huu. Tuelekee sasa makao makuu ya nchi Dodoma, ambapo serikali imekabidhi magari matatu kwa hospitali ya Benjamin Mkapa ya jijini Dodoma ili kurahisisha upatikanaji wa huduma za afya vijijini.
Kwa habari hizo na nyinginezo nyingi zilizojiri huko Dodoma, sasa tujiunge na mtangazaji mwenzetu Marin Hassan Marin katika studio zetu za kanda ya kati Dodoma.
Asante Dar es Salaam, na hii ni TBC na hapa ni Dodoma. Baada ya kufanikiwa kwa shabaha muhimu ya afya katika Tanzania na kusini ya jangwa la Sahara, hospitali ya Benjamin Mkapa hapa Dodoma sasa inanuia kufikia maeneo yasiyofikika katika nchi ya Tanzania. Ili kufikia azma hiyo, hospitali hiyo imeingiza magari matatu makubwa kwa ajili ya kupeleka madaktari katika maeneo hayo. Magonjwa ambayo sasa yanalengwa zaidi ni upasuaji pamoja na magonjwa ya moyo pamoja na saratani ya shingo ya kizazi. Magari haya yanaigharimu serikali ya Tanzania shilingi milioni 335.
Upatikanaji wa magari haya yana nafasi kubwa sana katika uboreshaji wa huduma za afya, ikiwemo pia kuna mahitaji mbalimbali. Kwa mfano kuna masuala ya ufuatiliaji wa dawa. Inaweza kaja mgonjwa hapa, kuna dawa Ambayo inahitajika kwa dharura. Kama huna usafiri itakuwa ni ngumu kuweza kwenda mjini pale kuifuatilia dawa, kuichukua na kuileta kuja kumhudumia.
Siku ya pili na ya mwisho ya mkutano wa sita wa lishe hapa Tanzania unafanyika makao makuu ya taifa Dodoma. Ulifunguliwa na Waziri Mkuu Mwalimu Kassim Majaliwa. Mtafiti Medina ni kati ya wataalamu washiriki wa mkutano huu ambao unafika mwisho hivi leo. Unadhani position ya Tanzania katika lishe ikoje sasa?
Position ya lishe katika nchi ya Tanzania kwa sasa naweza nikasema kwamba iko vizuri, kwa maana ya kwamba tumeweza kupiga hatua ukilinganisha na ile miaka ya nyuma, kwa sababu mpaka kufikia hivi karibuni tayari wakuu wa mikoa wote wamesha saini mkataba kwa ajili ya kutekeleza shughuli za lishe pamoja na wakuu wa wilaya zao nchi nzima.
Mmekuwa na action plan, mmeplani nini na mnaridhishwa?
Tumeweza kufanikiwa kwa zaidi ya 90%. Interventions nyingi au afua nyingi za lishe zimeweza kuleta mafanikio mazuri katika utekelezaji wa huo mradi, hiyo action plan.
Asante sana Medina. Ni miongoni mwa matokeo ya mkutano wa lishe uliofunguliwa na Waziri Mkuu Mwalimu Kassim Majaliwa hapa Dodoma. Naibu Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mwita Waitara akawa mbele ya taasisi ya kujenga uwezo wa maendeleo barani Afrika IGAD.
Naibu Waziri Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Mwita Waitara amefunga mafunzo haya yaliyojikita kukabiliana na mipango miji mibovu, akikiri kuwepo kwa changamoto ya mipango miji pamoja na kuwepo kwa wataalamu.
Na ni kweli kwamba tuna mgogoro mkubwa kati ya wananchi na serikali kwa sababu ya mipango mibaya ya mipango miji.
Aidha, Waitara amesema ushirikiano baina ya wanasiasa na wataalamu wa mipango miji ndiyo suluhisho la changamoto hiyo.
Hao wakiwa wanafanya kutoa hoja kwenye vikao mbalimbali vya kitaalamu, basi sisi wanasiasa tuwe na uelewa wa kuunga mkono ili jambo hili liwe zuri sana, muhimu sana.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo haya yanayotarajiwa kuleta mabadiliko katika jamii inayokabiliwa na umaskini na changamoto ya makazi holela wameeleza jinsi watakavyotumia ujuzi walioupata katika mafunzo hayo kupambana na umaskini.
Kuwaleta watu kutoka vyuoni, kuwaunganisha na maafisa wa ardhi, mipango miji, inasaidia kwamba wanaweza kujua na kubadilishana mawazo kitu kinachoendelea huko kwenye miji.
Sasa tukiangalia sasa miji yetu jinsi ilivyo, kwamba miji inaendelea kwa kasi, inaendelea kukua kwa kasi kubwa, lakini ukiangalia mpangilio wa miji, majiji na manispaa zetu hauko katika mpangilio ambao ni mzuri.
Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.
Na hayo ndiyo yaliyojiri hapa makao makuu ya taifa Dodoma. Hii ilikuwa ni TBC Dodoma.
Wakati mvua zikianza kunyesha jijini Dar es Salaam, watendaji wanaotekeleza miradi ya ujenzi wa mifereji na mito ambayo ni chanzo cha mafuriko wamepewa siku 6 za kuanza kutekeleza miradi hiyo.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametoa agizo hilo kwa njia ya simu kwa mratibu wa miradi ya DMDP Emmanuel Ndiamkama, ambaye amesema kukawia kuanza kwa miradi hiyo kumetokana na kucheleweshwa kupata fedha za miradi. Kwa kina, huyu hapa mwandishi wetu Alpha Wawa.
Ni mwendelezo wa ukaguzi wa miradi mbalimbali katika mkoa wa Dar es Salaam, ambapo akiwa Buguruni, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda analalamika baadhi ya miradi kuchelewa, huku akiitupia TAMISEMI lawama.
Ikifika tarehe 10 kama mkandarasi hajaanza na mifereji ipo, mimi nahamasisha maandamano ya kata zote 5, tunakuja huko maofisini kwenu. Umeelewa? Mwambie bosi wako, mwambie katibu mkuu wa TAMISEMI, mwambie waziri wa TAMISEMI ya kwamba ikifika tarehe 10 Makonda anakuja na kata zote 5. Haiwezekani tusaini mkataba, haiwezekani muingie makubaliano, haiwezekani tuahidi wananchi alafu bado kazi haifanyiki. Tunaobeba mzigo ni sisi. Hao wote wakifika wanaona Makonda ameshindwa kazi, kumbe mmo ndani mlioshindwa kazi mnaendelea kuwasiliana ofisi kwa ofisi. Kutoka TAMISEMI kwenda Wizara ya Fedha mnatumia muda gani?
Wakieleza kero zao kwa mkuu wa mkoa, baadhi ya wananchi wamesema mifereji hiyo huleta mafuriko katika kipindi cha mvua na kueleza kero nyingine ikiwemo kero ya kulundikana kwa taka.
Unaweza ukakaa nyumbani kwako na takataka mwezi mzima hazijasombwa. Wale jamaa wakija wakisomba mara moja, basi wanakuambia ulipe pesa. Hata zile ambazo wewe umechimba shimo nyumbani kwako ukafukia, watakuambia lazima ulipe pesa.
Na watu wamejenga chini ya bomba DAWASCO na kila kitu, mnalifikiria vipi na maji taka?
Kwa hiyo tunazo kero Buguruni, mabarabara, mifereji ya maji ya mvua na kadhalika.
Mstahiki meya wa manispaa Ilala Omar Kumbilamoto akatolea ufafanuzi baadhi ya kero ikiwemo ya taka.
Swala la taka, tulipata changamoto za wakandarasi. Wananchi wengi wanalalamika kwamba taka hazizolewi kwa mujibu wa makubaliano kwamba kwa mwezi mara 4, na tulichokifanya kama manispaa tuliwaita wakandarasi wote, na ikumbuke kwamba wakandarasi hawa wakubwa wanaosafisha mjini tumewapa hizi kata ndogo za huku maeneo ya nje ya mji ili mradi waweze kutusaidia. Katika makubaliano yetu na malalamiko ya wananchi tumekubaliana kwamba kuanzia tarehe 1 hiyo inayoanza ni kwamba wao watazoa kwa mara 4. Kwa hiyo ikiwa hawatatimiza yale masharti ambayo sisi tumewapangia ni kwamba tutavunja mkataba.
Mkuu wa mkoa pia ametembelea mradi wa machinjio wa Vingunguti ambapo amesema ujenzi unaendelea vizuri. Alpha Wawa, TBC.
Naam, asante sana Alpha Wawa kwa ripoti hiyo. Na moja kwa moja tuangazie sasa dondoo kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa.
Uchaguzi kwenye vijiji vilivyopo katika mamlaka za miji. Nafasi za uongozi zitakazogombewa katika ngazi ya kijiji ni zifuatazo: 1. Mwenyekiti wa kijiji. 2. Wajumbe wa halmashauri ya kijiji kundi mchanganyiko la wanaume na wanawake. 3. Wajumbe 8 wa halmashauri ya kijiji kundi la wanawake ambao idadi yao itakuwa si chini ya theluthi moja ya wajumbe wote waliochaguliwa. 4. Wenyeviti wa vitongoji. Idadi ya wajumbe wa halmashauri ya kijiji kwenye vijiji vilivyopo katika mamlaka za miji haitazidi wajumbe 25. Uchaguzi katika mamlaka za miji. Nafasi za uongozi zitakazogombewa katika ngazi ya mtaa ni mwenyekiti wa mtaa na wajumbe 5 ambao kati ya wawili watakuwa wanawake. Uchaguzi katika mamlaka za miji midogo. Nafasi ya uongozi itakayogombewa katika mamlaka za miji midogo ni mwenyekiti wa kitongoji.
Viongozi bora wa serikali za mitaa ni chachu ya maendeleo. Ni haki na wajibu wako kujiandikisha, kugombea na kuchagua kiongozi bora.
Sawa sawa, ni dondoo hiyo kuhusu kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo angalia kama una sifa za kugombea, nenda kagombee nafasi hiyo. Kwa sababu kama unapenda pia kutumikia, unaweza kwenda kugombea Sawa sawa, tuingie kwenye maoni.
kabisa. Gabriel, Tuangazie sasa maoni ambayo watazamaji wetu wametutumia kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari. Na moja kwa moja naanza na Kamuhangire Peter, huyu yuko Sumbawanga, anasema serikali hii ina nia chanya kabisa katika maendeleo ya wananchi wake na hii inawezekana kabisa kupambana na umaskini. Kazi yetu ni kuunga mkono juhudi za serikali. Hongera Mheshimiwa Rais kwa harakati hizi na Mungu akubariki.
Sawa sawa, niko nasoma maoni yako sasa. Ni David Lekowe wa huko Dodoma. Lekowe, wewe unasema wewe unapatikana huko Dodoma Mtera, unasema ubadhirifu bado upo katika maeneo mengi ya idara za serikali, muendelee kukemea na kuwapeleka kwenye sehemu husika ili wawe wanarejesha fedha hizo ili zifanye kazi iliyokusudiwa. Bila shaka inalenga ile taarifa ya waziri mkuu huko Singida.
Mimi nielekee kwa huyu Makula James wa Bariadi Simiyu. Yeye anasema ni agizo mahususi, hivyo wanahabari watangulize maslahi ya Tanzania katika kuripoti habari na sio matukio. TBC ni mfano bora wa kuigwa, sina shaka.
Sawa sawa, ni maoni yako wewe bwana Makula. Sasa niko kwako Salim Nasoro Sayungu wa huko Kagera. Wewe unasema Watendaji wanaohusika na shughuli za ujenzi wa mifereji huko Dar es Salaam ni vyema wasimamie ipasavyo ili maji yasije yakazagaa mitaani na hatimaye kusababisha magonjwa ya mlipuko. Ni maoni yake huyo Bwana Salim Nasoro. Yanatosha, utuendelee?
Yanatosha. Na mtazamaji, na kwa nukta hiyo ndivyo ambavyo tunahitimisha habari za kitaifa, lakini kwanza ni habari muhimu kwa siku ya leo.